The basics of Excel kidogo na kutengeneza templates kwa ujumla wake, na assumption ni kwamba utakuwa ni wale ambao mmepita stage 1, lakini you don't have to worry much. Tutakuwa tunagusisha vionjo vya nyuma kidogo, tunarudisha, tunaunganisha ili muweze kuconnect vizuri. Na kwa hiyo tutasoma leo Ijumaa, then kesho na kesho kutwa itakuwa ni siku free kidogo, and then tutarudi Jumatatu, tutaendelea mpaka Ijumaa, and then session itakuwa imekwisha. Kwa hiyo ni session ya siku 6. Kwa hiyo kama kawaida tutakuwa tunatumia Google Meet au Zoom kwenye session zetu, na basically tutakuwa tunaanza muda ule ambao tumepanga saa 2:30 mpaka saa 4 kwa kila siku, kwa hizo siku ambazo tutakuwa tunasoma. Tunaomba kila mmoja jimark aweze kujua hiyo ratiba, aweze kuijua vizuri, ili muda ukifika tu anakuwa anajua tunaelekea wapi na tunafanya nini. So saa 2:30 mpaka saa 4 usiku, lakini tutakuwa tunatumia Google Meet na link itakuwa shared muda mchache kabla ya kipindi, mara nyingi dakika 10 15 kabla ya kipindi link inakuwa shared ili kila mmoja aweze kujoin. Nafurahi kuona baadhi ya sura ambazo tunazifahamu tumekuwa nazo kwenye stage 1, na karibuni tena kwenye session yetu ya stage 2 ambayo ni mwendelezo wa stage 1, ambayo pia ni more advanced kidogo kwa ajili ya kutengeneza kumove zaidi katika advanced stage. Sasa mara nyingi kabla hatujaanza sessions hizi za Excel au session yoyote ya software ambayo ina involve online environment, tunatakiwa tuwapitishe wadau kwenye uso huu wa interface ya software yenyewe. Maana wengine inawezekana hamjatumia kabisa Google Meet kama software tool ya kufundishia. Kwa hiyo ni vizuri tuwapitishe kwenye huo uso wa juu muone walau kuna nini. Kama unatumia simu yako kuingia kwenye Google Meet hii, utakuwa unaona kialama cha kwanza ukiklik kwenye Google Meet yako utakuwa unaona kialama cha kwanza ni kialama cha microphone. Hicho kialama cha kwanza cha microphone maana yake wakati mwalimu anaendelea, matarajio ni kwamba mtakuwa mmemute, mnasikiliza kama mnavyonisikiliza mimi. Na mimi nikimaliza hapa na mute ili mwalimu aendelee. Kwa hiyo una mute ili mwalimu aweze kuendelea, lakini utaiwasha tu pale ambapo una swali la kuuliza au una chakula nini hilo mbeki. Una swali la kuuliza au pengine unataka kusema kitu ndio utamute. Lakini na kumute huko kuna taratibu wake, ni muhimu kanyosha mkono ili mwalimu akuone, akupe nafasi ya kufanya. Naomba kila mmoja abonyeze hapo kwenye mute, na kama yako unaweza kumute na kuanza pale. Bonyeza wala
Salama.
kwenye hiyo mute na unmute. Sioni kama kuna watu wana mute, maana unmute.
Ikiwa chache 100.
Bado siku mute.
Kama ni nyanya
Hello.
Eh,
ni chache 100.
Mmeweza kumute? Kwani mute imeweza, mnaweza mkaongea, ukimute ile unaweza kaongea ukasikika. Sijaona watu wana mute. Wana unmute, yani bado zote ziko mute.
Yaani kumute ni kubonyeza wapi?
Ehe. Sasa hapo chini kwenye microphone, kwenye simu yako hapo ukifungua simu kwenye application kama kwenye simu. Hii simu bonyeza pale kwenye hiyo software yenyewe ya Google Meet. Ukibonyeza hapo automatically inakupa kuna andika microphone kanakuja pale. Kale kana kakoza ka microphone ndio ukibonyeza mara moja na unmute, mara pili kuna mute. Jaribu hiyo tuone kama kila mmoja anaweza. Sababu usipoweza kutumia ina maana kule mbele ya safari utaweza kutembea na sisi kwa uzuri. Bonyeza pale. Ehe, bonyeza mara moja ukibonyeza mara moja maana ume unmute, una sauti yako tutaisikia ukiongea, hata ukikohoa tunakusikia. Mara ya pili una mute. Naomba kila mmoja mute. Naona Pauline Msiba bado, Nelcon huja unmute. Madam Anna hujabonyeza unmute, sijaona kama umeweza.
Angalia Daudi.
Daudi naona bado, Amani Msuya bado huja unmute. Bonyeza unmute ili tukusikie wala uweze kunani kuweza ku
Hello, hello.
Haya, mnasikia? Mnasikia? Okay. Haya, alama ya pili inayofuata pale ni alama ya video. Ili uonekana kama mimi ninavyoonekana, bonyeza kwenye kialama unakiona cha video pale mbele ili sura yako tuione video kama anavyoniona. Fanya mazoezi hayo, bonyeza, kila mmoja abonyeze pale. Yani utajiona jiona na sisi unatuona pia. We, akisha una video yako inaweza kuonekana. Can you see yourself?
Yeah.
Haya, video hii ya video inayofuata kila mmoja ameweza.
Tayari.
Kuna wengine hamjawasha video zenu. Can you manage? Can you do that? Okay, Saidi Maalim bado sijaona, hujaona. Na wengine bado hatujaona. Yeah, at least mnakuja, wengine bado kiasi chake. Najua wengine mko, unaweza kama mko gizani, kwa hiyo mnaogopa kuwasha, lakini tulikuwa na test mitambo ili tuone kama uhai upo na. Haya, baada ya alama ya video.
Dokta, kuna wengine labda walikuwa wameshaipitia kwenye stage 1, ndio maana wanaona wanaweza wasiwe responsive.
Ah, okay. Nadhani kuna wengine, kama kuna wengine wapya tunawapitisha haraka haraka.
Yeah, yes, wapya tupo.
Kwa kuuliza maswali, kuna hii alama ya mkono imeonyesha hivi. Naomba kila mmoja bonyeze pale kwenye mkono huko hivi. Ehe, maana hapo unauliza maswali. Kwa hiyo mimi kama mwalimu nitakuona, nitakwambia sasa, okay, Saidi Maalim washa microphone ongea. Au Emmanuel Paulo washa microphone ongea. Ndio maana ya kunyosha mkono. Naomba sasa mshushe mikono yenu chini, bonyeza tena pale ishuke chini yote. Shusheni mikono, bonyeza pale ishuke chini mikono yenu. Mikono haijashuka, naona bado mingi haijashuka. Haya, kwenye vidoti vitatu hapo pembeni kwenye simu yako kuna vidoti vitatu hapo chini hapo kwenye hizo tool, ambapo ukibonyeza utakuta kuna mahali pameandikwa instant messaging kwa mfano. Na nataka nione kama mnaweza mkajibu message. Nani? Umeenda kule ni mimi ndio kimekata kidogo. Ongelea kuhusu hapo pembeni kwenye vidoti vitatu kuna mahali pameandikwa instant messaging. Nataka nione kama mnaweza mkatuma message wakati mwalimu anaendelea, labda mtaka kuuliza kitu na nini. Kwa hiyo natuma message hapa ili sasa muweze kurespond kwenye hiyo message, nione kama kila moja. Ukibonyeza hapo kwenye instant messaging utaweza kujibu message ambayo utaiona imeingia. Ngoja ni create, nitume message hapa. So hello teachers, how are you doing? Naomba kila mmoja ajibu hiyo message kama mnaweza mkaiona. Nenda kwenye hivyo vidoti vitatu, utaona sehemu imeandikwa instant messaging au messages, bonyeza pale afu reply. Kila mmoja naomba aende hapo, tuzoee kwanza hiyo huu mfumo tuzoee.
Mimi kwangu sioni.
Naomba, okay, Ana amejibu, naona mmoja tu, Mwalimu Geoffrey amejibu. Nelcon, we are fine, I'm doing fine. Pauline Msiba naona Matisi mnakuja, naona wengine bado. Yeah, I'm okay. Yeah. Lengo langu nione mnaweza kujibu message au mnaweza kuuliza swali kwenye chat wakati mwalimu anaendelea. Hapo ndipo tunapotumia kuuliza maswali. Ndio maana ya instant messaging. Kwa pembeni unamuuliza mwalimu, naomba nitumie link fulani au naomba message au naomba notes au naomba sijaelewa kitu fulani. Kama huwezi kuna mahali pameandikwa react ambapo unaweza ukatuma ukampa hongera mwalimu kwa kufanya kazi nzuri au kwa kumpa, kwa mfano hapa mimi natuma reaction ya maua. Unaona mwalimu akifanya vizuri tunampa maua yake au tunampigia makofi, lakini mnaziona reactions zinavyopita hapo, au tunampa naomba kila mmoja bonyeze hapo kwenye hizo reactions tuone kama mwalimu wetu akiwa anafanya vizuri tunampongeza jamani. Sasa tunampongezaje? Ndio hiyo style ya kumpa maua yake. Kwa hiyo nadhani naona wengi mnaweza, zinakuja maua yanakuja. Kwa hiyo nadhani hivyo ndivyo vilikuwa vitu vya msingi, jinsi ya kumute, jinsi ya kuwasha video yako na jinsi ya kuweza kuchat kwa kutumia message na jinsi ya kunyosha mkono. Hiyo ndio ilikuwa ya msingi kuonyesha. Na nina yeah, nafikiri ndio maeneo ya msingi ambayo tunataka tuwaonyeshe ili muwe mnayafahamu kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo sasa bila kula muda mwingi niwakaribishe nyote ambao mmeweza kujoin session yetu hii. Kama nilivyosema, session ni kwa siku 6 toka leo tunaendelea Jumatatu. Lakini pia tutakuwa tunatumia online platform hii hii, na mara nyingi tutakuwa tunavyofanya kwa session zilizopita ni kwamba tunafanya session leo, alafu mwalimu atatoa maswali mawili matatu ya kufanya ambayo kila mmoja tunatamani afanye, ili Jumatatu tukirudi tukutane umefanya, uweze kuuliza maswali, kuhoji, kureason, kwa sababu ni online environment. Ili tujue kweli umeelewa, ni muhimu ufanye zile activities Na pengine tuna siku kadhaa ambapo tunawaambia kila mmoja present alichokifanya, ili sasa tujiridhishe kwamba umegusagusa walau umefanya fanya na unaweza ukahoji. Kwa hiyo tutaomba ushirikiano wenu pale ambapo tutakuwa tunahitaji mfanye, tuwape activities mfanye, muweze kufanya kweli, ili sasa tuweze kupresent kazi na iweze kuonekana kweli ile kujiunga kwenye kozi hii kuonekana kuna maana kwa kwenu nyote. Nisije kuonekana mafunzo yanaisha lakini umetoka, lakini kama upo vile or something. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja tukipewa kazi, mwalimu akitoa kazi, kila mmoja awe mwepesi kuweza kufanya kazi hizo na aweze pia tukikwambia simama present, basi walau unaweza kupresent ile kazi yako tukaona kweli yes, umefanya, umegusagusa kazi yako kidogo na ina sura fulani. Ndio hicho ambacho sasa tunakiangalia. Kwa hiyo ni hayo tu nafikiri nilitaka kushare na nyinyi. Sasa naweza kumkaribisha hapa Mwalimu Kakunguru aweze kuendelea na kipande chake kama nilivyokuwa nimekiandaa. Tutakuwa facilitators watatu humu ndani, ni Mwalimu Kakunguru mwenyewe ndio mwendeshaji mkuu. Sisi wengine tupo katikati kwa ajili ya kupush vitu viende. Niko mimi na Mwalimu Magesa ambaye naye yupo kwa ajili ya kuhakikisha recording zile zetu zinapatikana. Na mara nyingi tunachokifanya ni kwamba tunafanya session ile hii alafu tuna rekodi. Mwalimu Magesa hapa ana rekodi ili kesho ataisafisha safisha kidogo, ataiedit, ataipangilia, alafu atashare. Hata kama ulikuwa umemiss kipindi siku moja, recording yake itakuwepo, utaipata. Kwa hiyo hata kama hujamiss hata leo session ya leo, kesho Mwalimu Magesa ataishare na sisi katika YouTube ili uklik kwenye ile link uweze kuendelea kusoma shule yako. Kwa hiyo kila kitu kipo in control na you don't have to worry. Tunahakikisha kwamba unapata ile picha nzima kwa mapana yako. Na uzuri ni kwamba Mwalimu Kakunguru yuko available all the time pale ambapo tunamhitaji. Unamhitaji, umekwama sehemu fulani, unataka kupata maelezo ya ziada, yuko available kwenye simu yake, yuko available kwenye WhatsApp. Kwa hiyo unakuwa uhuru kuuliza maswali muda wote na atakusaidia tu pale kunyanyuka pale anapokuwa hayuko darasani kwa mfano. Lakini vinginevyo kozi ni nzuri na mtaifurahia wenyewe kadri mnavyokwenda, na mtaona mwisho wa siku mtakuwa champions wa Excel kwa mapana yake kwa ujumla wake. Kwa hiyo nadhani ni hayo ambayo nitaka ni share. Sasa naomba nirudishe kijiti kwa Mwalimu Kakunguru ili aweze ku connect hapa na kuweza kuendelea. Labda kabla siendelea, na Magesa ungesema neno moja at least wa kusikia sauti kama facilitator wa kusikia na pengine wakuone kama kamera yako iko vizuri, itakuwa vizuri ili Mwalimu Kakunguru sasa unganishe. Magesa
Magesa.
Kama hayupo basi tuendelee. Nikukabidhi kijiti Mwalimu Kakunguru.
Haya, asante sana dokta.
Karibu sana.
Nadhani kila mtu ananisikia.
Ndio.
Kuna swali moja niliulizwa na sijui kama ni mojawapo ya wanafunzi au hajajiunga. Kuna mwanafunzi alikuwa anataka kujiunga lakini alinifuata inbox akaniambia naenda kumtafuta Magesa, lakini kama yumo naomba nijibu swali lake huku huku. Aliniuliza mnapatikana wapi? Swali hilo nilimwambia kweli utatukuta mtandaoni, huwezi kutukua kama unahitaji mafunzo, darasa letu litakuwa mtandaoni. Tuko maeneo tofauti tofauti. Mimi ni wa Bukoba, dokta yuko Dodoma, Magesa kama sijakosea anaweza akiwa Mwanza. Lakini sasa tuko maeneo tofauti lakini naam. Yeah. So tunaendesha hii program hata kama tuko maeneo mbalimbali. Cha muhimu tunataka tuonyeshe kwamba tuna uwezo wa program hizi kuziendesha, si lazima tuwe darasa moja, tuwe sehemu moja, lakini mtandao unaweza ukatuunganisha tukawa sehemu moja au darasa moja kama tulivyo leo. So kama upo ni moja huyo mwanafunzi upo, nadhani hilo ndio jibu ulioniuliza tuko wapi, lakini tuko maeneo tofauti tofauti na huko ndo tunaendesha hii program. Cha kwanza nataka nikuwakaribisha. Mimi naitwa Mwalimu, jina langu rasmi ni Mwalimu Musoke Geoffrey Kakunguru, ila jina linayojulikana ni jina la Kakunguru Musoke au Kakunguru Geoffrey Musoke. Majina yaligeuzwa, haya yaliyogeuzwa yanajulikana halisi.
So ni mwalimu wa sekondari, nafundisha Bukoba, shule ya Kemebos, lakini ni facilitator kwenye hizi session za Excel, na leo ndo naenda kuwapeleka wengine waliokuwepo stage 1. Nadhani hii tulishaongea kuhusu Excel inafanyaje kazi, lakini leo nataka kwanza kuonyesha ile interface ambayo tunaenda kutumia kwa ajili ya stage 2. Stage 2 zaidi inaenda kuongelea jinsi tunapoweza tukatengeneza templates ambazo templates si watu wengi walikuwa, mimi watu wengi wananifuata inbox mara nyingi, tunaomba template ambayo ina uwezo wa kufanya hiki, tunaomba template ambayo inaweza kufanya hiki. Sababu moja wapo ya kuwa tunaweka hizi kozi ni kuhakikisha kila mmoja angalau anapata ule uwezo wa kutengeneza kitu chake. Si lazima muda wote umtafute fulani akusaidie, lakini na wewe ukiwa una ujuzi, labda na wewe unaweza kusaidia watu wengine huko. Kwenye blank, tutaianza kama blank. Ndio naenda kushare. Mmoja anaweza wa kuiona.
Ndio. You are really good to representing.
Kazi yote tunayoenda kufanya au kwenye hii mafunzo inaanzia hapa. Hii ndio template yetu, sorry, hii sheet yetu moja ambayo iko blank. Wewe mtengenezaji wa hizi templates, anayotaka kutengeneza hizi templates, cha kuweza kutengeneza template ambayo unahitaji. Utakapokuwa umepata zile basics, basi utaweza kutengeneza kile chochote utakachokuwa unaweza unayotaka kutengeneza au unaweza kutengeneza. Ukiangalia hii template iko open, nimeifungua tu. Stage yako ya kwanza, kabla hujaanza hata na kutengeneza, lazima uwe unajua nataka kutengeneza nini na nataka kifananaje. How do I want my work to look like? Kama hujui kazi yako unayotaka kutengeneza, unapotaka ifanane, hakika hutoweza kufanya nini? Hutoweza hata na kutengeneza kile wewe unachokitaka, kwa sababu kwanza hujui unachokitaka. So stage number one, you must have the structure, the roadmap of what you want to present, to make. Kile ninachotaka kutengeneza nataka kifananeje. Hiki sasa nikishajua kile ninachotaka kutengeneza namna kitakapofanana, ndo utaanza stage moja baada ya nyingine kwa ajili ya kutengeneza kile wewe unachokitaka. Hii template yangu, hii sheet yangu unayoona hapo, hizi za juu kwa wale wageni kwenye Excel, hizi za juu ndo zinaitwa rows. Hizi mnazoona zimeandikwa ABCD. Hizo nilizo highlight kwa kutoka juu. Mnaona hizo jinsi zinapoenda. Hizo zinazokuwa zinaenda zinaitwa, actually zinaitwa columns, not rows. Lakini hizi za pembeni namba 1, 2, 3 hizo mnazoona naenda na shuka hizo zinaitwa rows. Ndo tutakuwa tunacheza nazo mpaka tutakapotengeneza kile tutakachokihitaji. Kwenye stage ya kwanza, fanya formatting ya kazi ya kupunguza na kupanua rows unazozitaka. Punguza zile unazotaka, unajua hapa taarifa zitakuwa ndogo, zile hapa zitakuwa kubwa, nizipanue. Hiyo ndio inaitwa formatting. Mfano ukianza hapa, naweza nikisema nataka nitengeneze template. Mara nyingine hata tunaweka taarifa, baadhi ya taarifa tunazozitaka. Mfano naweza nikianza hapa, nataka hapa niweke serial number, ambayo serial number nita abbreviate na SN. Hapa nataka niweke name of student.
Halo.
Sehemu itakayofuata labda nitaweka sex, jinsia yake. Sehemu itakayofuata labda nitahitaji niweke labda string.
Kakunguru.
Sehemu labda itakayotaka
Basi ongea.
naweka somo.
Sehemu inayofuata naweka labda hizi niweka tu baadhi ya masomo. Mimi mwalimu wa sekondari zaidi nitakuwa natengeneza masomo ya sorry, nitakuwa natumia sana taarifa za sekondari. Hizi ni baadhi, nimeanza tu na baadhi ya taarifa.
Kakunguru.
Ukiangalia hapa kwenye sehemu ya serial number, hata
Halo.
Hello.
kama ni wanafunzi 100 mpaka wanafunzi 999.
Halo.
Naam.
Halo, hatuoni.
Hello.
Hatuoni screen yako.
Hatuoni.
Naam, nakusikia.
Hatuoni kwenye screen yako hapo unapo present.
Hello.
Hatuoni kwenye screen.
Hello, nimesikia mtu anasikia.
Wanasema haoni screen presentation
Kusikia tunasikia,
Naam.
haionekani labda.
lakini hatuoni. Huku tunaona picha yako.
Screen yako hatuioni.
Kumsaidia vijana.
Acha ni stop sharing. Acha ni share upya.
Yeah, stop off, share tena upya. Nafikiri ita pick up.
Basi nenda.
Labda iko kwa basi naenda kuishare upya.
Nenda. Nenda haraka. Kusema. Mungu.
Naenda kushare upya.
Wewe mama. Uko wapi? Sasa waruhusu hao wakajitetea. Nenda mtafute.
Nadhani hiyo ni changamoto ya mtandao, lakini naishare upya, msijali.
Itakuwa msiba kweli kweli. Yaani anatakiwa uwe huna nguvu. Sharing. Mpaka sijui
Mna chochote mnachoiona
Mimi ninaona, lakini mimi naona. Sijui wengine.
Na mimi naona, na mimi naona.
hapo? Mnaiona?
Tunaona. Tunaona.
Haya, asante.
Mimi kwangu bado sijaona. Mimi naona picha yako tu kwenye display.
Hata mimi sijaona.
Kwangu mimi sioni kabisa.
Hapo.
Labda mjaribu kutoka afu muingie tena. Yaani kama hauoni, jaribu kutoka afu bonyeza kwenye link tena ingie, kwa sababu wengine tunaona. Inawezekana hapo ulipo network inasumbua kidogo. Kwa hiyo exit, toka nje afu rudi tena. Bonyeza hapo pekundu, yani end call, afu join ili join tena. Ukijoin ita pick up.
Inaonekana hiyo itakuwa tu changamoto ya mtandao.
Tunaona wengine dokta, tunaona.
Naona.
Magesa, kwako unaona? Kwa sababu wewe ndio unafanya recording.
Ingia ndani.
Okay, naona hapa thumbs up, inaonekana wengi sasa hivi wameanza kuiona. Kama nilivyokuwa nawaambia, ukiangalia hizi taarifa tayari nilizokuwa nimeandika hapa, hizi taarifa nimeziweka kwenye column zote zinalingana, lakini nahitaji column zingine ziwe kubwa. Mfano column ya serial number nimeweka hapa 100, ambayo hiyo 100 ina hizo ni digit tatu ambayo zina uwezo wa kuwakilisha wanafunzi mpaka 999. Sasa kama najua wanafunzi wangu hawafiki huku, manake
Sasa sisi tusione, sisi tusione inakuwaje?
yeye anaweza ikiwa mtandao
Tena na rejoin.
kwao wanayokuwa muoni, labda hii inaweza kuwa changamoto ya mtandao.
Mimi hapa naona picha yako tu.
Hiyo inaweza ikiwa tu changamoto ya mtandao kwa hao wanaojua. So niendelee?
Kama kuna mtu ambaye haoni kweli mpaka sasa hivi?
Mimi sioni kabisa, naona tu picha ya Mr. Kakungulu hapo basi.
Haya.
I see. Jaribu kutoka nje afu rudi ndani. Yaani toka kwenye exit kwenye hiyo call.
Hapa sasa hivi naanza kuformat.
Eh?
Exit, jaribu yani exit kwenye kikao, toka nje ya kikao afu ingie tena.
Yaani toka alafu
Mfano cha kwanza nimesema hapa, nimeanza kwenye serial number, nimeshaonyesha mfano kwamba hapa naenda kuweka serial number zitaenda paka labda digit 3. Naanza kupunguza column zangu, hiyo napunguza column ya kwanza ili iweze ku accommodate zile digit 3. Hiyo ya kwanza niliyoandika 100 ni kama mfano. Nikitoka hapa naweza nikiongeza kingine, labda nimeenda kwenye sehemu ya name, labda nimeandika Kakungulu Geoffrey Msoke. Hilo ni jina ambayo nimeandika ambayo linaonyesha ukubwa wa space inayohitaji kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya majina. Then baada ya hapo kinachofuata ni jinsia. Hiyo jinsia inakuwa herufi moja tu, labda itakuwa F. Aha, stream. Mwanafunzi anaweza akisema stream yake itakuwa A. Alama huyo mwanafunzi maximum anayoweza akipata ni digit 3 ambayo ni 100. Sasa naweza kubana hizi columns ili ziwe nina uwezo wa zina uwezo wa kuaccommodate zile taarifa zangu. Kama mnapoona hapo, najaribu kubana zile columns, na baada ya hapo labda hayo maneno naweza hapa kuyageuza yaangalie wapi napotaka. Unaona, kwa sababu hii sex itakuwa inachukua herufi moja, siwezi kutumia hii jina lina name na word sex na herufi 3, so siwezi kuipa hiyo nafasi yote, ndio maana unaona nimeigeuza. Hata nayo yote mengine ya history nani naweza kusema hapo napo nahitaji 100, digit 3, 100, zote nikazibana. Naweza nikizibana hata kwa wakati mmoja kama ziko nyingi, nazijaza. Hii yote naenda kufanya formatting hizi zote, labda kuanzia hapa civics na highlight kwa pamoja na zibana kwa pamoja. Nachukua moja tu kama mfano, unabana. Maana yake hapo najaribu kufanya formatting ili nipate kile ninachohitaji kutengeneza namna kitakachofanana. Usianze kukimbilia kuweka kichwa cha habari heading kabla hujakamilisha hizi taarifa za huko chini. Cha kwanza unachotakiwa ufanye, format vitu vyote, column hizi ndogo ndogo zitakazohitajika huko chini, kwenye column format rows, format columns vyote uhakikishe vyote umepata space inayohitajika. Mkishamaliza, mnaona hii space niliyoacha juu kuanzia namba 1 mpaka namba 4, row 1 up to row 4. Hizo nimeziweka kwa nianza kwa ajili kwa headings, au kama sizitoshi naweza highlight nikaongeza hata na zingine na highlight hizi rows zenyewe kwenye numbers na right click. After right clicking na nabonyeza insert, maana yake itaniongezea zingine 4 kama nahitaji. So hizo nilizokuwa nimeongeza, kama niliona space niliyokuwa nimeacha juu haitoshi, naweza nikizitumia. Baada ya hapo.
Hello? Hello? Naona huko tumeka TANESCO, nilikuwa natumia kompyuta lakini TANESCO imekata umeme eneo la hapa. Sasa najaribu kuangalia namna tunayoweza. Sasa hivi hiyo nimerudi kwenye pande ya simu. Simu ndio ilikuwa kama backup, lakini kwa pande ya presentation naona umeme umekatwa. Najaribu kuangalia alternative ya pili nione namna naweza nikirudi mtandaoni.
Nao hafifu kidogo, lakini walau unaweza kufuatilia ukaona hiyo picha nzima. Inawezekana kuna wengine kabisa hawajawahi kufanya online classes kwa kutumia platform kama hizi. You don't have to worry, maanake ni taratibu utakuja kuelewa kwamba siku hizi kwa kutumia teknolojia hii si lazima uwe darasani, si lazima nimfuate mwalimu alipo, si lazima uje UDOM kwa mfano. Unaweza ukasoma kokote uliko kule. Tunatumia tu mtandao na ukishaelekezwa namna ya kutumia, shule inakuwa nyepesi. Kwa hiyo teknolojia imerahisisha mambo mengi, hatuhitaji tena kusafiri na kupunguzia gharama za kusafiri na cost zote na tuition fee inapungua. Imagine ungekuwa unasoma hii Excel ungekuwa unaisoma darasani kwenye computer center mfano mjini, wangekuchaza hata laki, laki na sitini, laki na hamsini. Lakini you only have to pay 10,000 and then unafundishwa kwa siku 5 6, shule imekwisha na umefanya mazoezi yako na maisha yanaendelea. Kwa hiyo gharama zimepungua significantly na kila kitu kimeshuka chini kwenda kubalance kwa sababu ya teknolojia hiyo. Kwa hiyo ndio maana hiyo. Sema pamoja na changamoto mbalimbali za hapa na pale, umeme kukatika, network kutokuwa stable kwa mazingira ya kwetu, baadhi yetu wengine lazima mpande sehemu ambayo imetulia chini ya mti au wapi, lakini yote hizo ni changamoto ambazo baada ya muda fulani zitakuwa solved. Lakini all in all shule inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo wakati wote tunamsubiri Mwalimu Kakunguru abadilishe mitambo yake aweze connect upya ili aweze kupresent kazi yake kwa uzuri kwa kutumia laptop, kwa sababu akipresent kwa simu una miss ile flavor ya kuadd edit, utaikosa ile flavor. Kwa hiyo inaweza kawa ni vizuri kwake kuswitch kuhamia kwenye laptop ili sasa tuweze kuona kwa mapana, screen kubwa na kuweza kuona zile navigations anazozifanya na operations mbalimbali. Mwenye changamoto yoyote mpaka hapo, mwenye ambaye ni mgeni kwenye platform labda au ambaye hana picha pana kuhusu shule inavyokwenda hapa, tunaweza kuwa tunaongea dakika moja mbili wakati tunamsubiri Mwalimu Kakunguru arudi hewani. Mwenye angalizo, mwenye comment. Na kama nilivyosema Mwalimu Kakunguru, tuko scattered. Mimi niko Dodoma, Mwalimu Kakunguru yuko Bukoba, Magesa yuko Mwanza, lakini kwa kutumia mitandao kama hii, kwa kutumia teknolojia, shule inakwenda, coordination ipo na kila kitu inakwenda kama ilivyopangwa kwa mnyororo wake. Kwa hiyo ndio raha ya teknolojia hiyo, na ni lazima, ni muhimu tu embrace. Kama walimu tunatakiwa tuhame kutoka kwenye ufundishaji wa kikawaida kawaida kwenda kwenye teknolojia. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kujifunza, kumbe kuna Google Meet, kuna Zoom na ni namna gani unaitumia, ndio mambo kama hayo. Mwishoni kabisa wakati tunamaliza, nitawapa offer bonus ya kuwafundisha namna ya kutumia Google Meet, namna wewe mwenyewe uta create link yako na kushare na walimu wengine, muanze kikao, mtashare na nyinyi baadaye. Kwa hiyo tutakwenda katika staili hiyo. Kama kuna mtu yeyote mwenye comment au changamoto au tunaweza kuwa tunajadili pia. Njoo muongee na mama. Daudi naona umenyosha mkono, karibu. Karibu Daudi, umenyosha mkono.
Halo,
Halo, karibu.
nasikika?
Ya, unasikika vizuri.
Nasema hivi, naomba kwamba tutakapoanza sasa kwenye tukiingia kwenye practical zaidi, basi facilitator zaidi walau mjaribu kwenda na speed ya kawaida
Okay.
ili tuweze kumaster zaidi, kwa sababu kwa bahati mbaya hivi vitu akikuacha hata hatua moja inakufanya usielewe pia hatua ile inayofuata ya pili.
Sawa kabisa.
Ni muhimu tu pale ukiona ana speed imeongezeka, unamshika shati, mvute shati.
Sawa. Sawa.
Mvute shati, mvute shati.
Okay.
Ili wewe awe mwambie mwalimu hapa sijaelewa, au hapa mwalimu alikuwa anamaanisha nini, arudi pale, arudi nyuma hatua moja mbili, ili uweze kuconnect naye kwa uzuri. Ndio ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote.
Asante.
Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Aya, asante.
Yeah. Mwishoni kabisa nitawaelekeza namna ya kutumia hizi tools, online tools. Maana kama mwalimu ni muhimu kama nikisahau mtanikumbusha namna ya kutumia Google Meet au kutumia tool nyingine kama Jitsi kwa ajili ya kufanya vikao online. Wewe kama mwalimu utahitaji kufanya vikao au professional development, una ujuzi fulani unataka ushare na mwalimu mwenzako, au unamwambia nakurushia link utajoin saa 9, tutakutana saa 9 jioni au saa 12 jioni baada ya kazi tutakutana pale kwa saa moja au nusu saa tutajadili online. Au una group la walimu shuleni pale mnataka mshare experience kwa walimu mbalimbali, mnafanya kutumia tu technology kama hiyo. Kwa sababu walimu wengi sasa hivi wana smartphones, wengi wanakuwa na wako online. Ni vizuri pia kuangalia upande wa pili wa hizi teknolojia kusaidia wewe kama mwalimu kusogea mbele. Ndio hayo tutawapa bonus hiyo mbele ya safari ili muweze kuweza kupata hiyo picha. Ya mwenye wakati ukimsubiri mwalimu Kakunguru hamie kwenye kompyuta vizuri, mwenye angalizo lolote, mwenye comment,
Kumaliza na muda huo.
kama kuna mtu ni mgeni.
Okay. Naomba niendelee na presentation yangu. Can everyone see that? Okay. Kama jamani mnaweza mkaona hiyo, hata kama pale mtandao ulikuwa umeme ulikuwa umekata, lakini this is part of what I formatted. So kama nilipokuwa pale nawaonyesha formatting, hapa nimeweka tu, labda naenda kuweka index number, hapa nitaweka jina. Mara hii nimekuja nataka kutenganisha majina yote matatu, first name, second name, name. Hapa nitaweka sex, hapa nitaweka stream, hapa hizi ni marks za mwanafunzi mpaka somo la mwisho. I have formatted everything up to the end, kila kitu ninachotaka kiende. Mfano grades zinazitaka ziende hapa, unaona zote taarifa nimezijaza hapa. Nataka niwe na wastani na nataka wastani iwe ya desimali mbili, size yake. Hapa nitaweka points, hapa nitaweka division na kadhalika. Kila kitu nimeshakiweka kama ninapotaka. Maana yake hii ndo picha halisi mimi ninayotaka template yangu ifanane. Ukiangalia hapa mwanzo nimeanza na sehemu ya index number. Leo nimeita index number, pale nilikuwa nimeita serial number depending on what you want. Unaona na index number ina digit 4 kwa sababu tumeshazoea hizi zile index number zetu za shule zinakuwa with 4 digits. Nao nimeweka 4 digits nione ina uwezo wa kukaa. Hata hapa nikijaribu kuweka yale majina niliyokuwa nimeweka Kakungulu, unaona hapo jina linakaa vizuri. Jina la pili Geoffrey linakaa vizuri, Musoke linakaa vizuri. So hiyo space tayari nilikuwa nimeshaipimia kusema tu hayo majina, nikiweka hayo majina yana uwezo ya kuingia. Sehemu ya sex labda ni female inaingia vizuri, stream labda ni A ina uwezo wa kuingia vizuri. Ya, unaona kila kitu kimeingia kama ninavyotegemea. Hata hapa kwenye alama za mwanafunzi, hata nikiweka digit 3, maana mwanafunzi hata zidi 100. Labda nikiona space haitoshi, hapo ndo naweza nikiamua tu labda nipunguze size. Naona hapo nimepunguza size, nimeweka labda size 11, mwanzo ilikuwa size 12.
Lakini naweza nikiamua tu zote nitaziweka kwenye size 11, nikiona labda kuna wanafunzi wanaoweza kupata 100. Kuna shule zingine wanafunzi wanapata 100 kwenye nini? Kwenye mtihani. So ukiwa unatengeneza unakuwa unajua wanafunzi wako wakoje, lakini hata kama sio wazuri, one day yes, mwanafunzi anaweza kupata hiyo 100. So you have to budget for that. Grade, space ya grade nimeiweka grade zangu zitaenda hapa kwa masomo yote. Unaona paka somo la mwisho hapa ambayo sijaweka somo baada ya bookkeeping, nimeweka alama, ila na huko grade zake zipo. Maana yake hata kama hii column ipo, hii column hii niliyo highlight hii ya S, hata kama ipo, it is not part of my calculation. Ndio maana unaona sijaihesabia hapa, lakini naweza nikiwa nimeiacha kwa sababu nina sehemu nahitaji hiyo column. Average yangu nahitaji iwe na digit tatu, so ya two decimal places nimeshaiweka. Points unaona nime hizo 19 hata zikiwa 30 na ngapi, I've already budgeted for two decimal places, so four digits. Division hata ikiwa division 4 ngapi, space inatosha. GPA inatosha, nafasi ya sehemu nilipoacha nafasi inatosha. Na kitu kingine, budget your space based on the paper, kale ile karatasi unayotaka kutumia. Mimi mnaona karatasi yangu inaishia hapa hapa hapa, mnaona hapa sehemu ilipotenganishwa hapa, maana yake karatasi yangu inaishia labda huko chini na inaishia hapa. So hii nimeitenganisha, maana yake kila kitu nacho budget it is within that space. Nayojua hii ni A4. Ukienda hapa kwenye layout, page layout hapa juu, kaangalia size, kaangalia size niliyoweka, mnaona hapa juu inasoma A4. So I've put my A4 size, that means kila kitu ninachokifanya kiko ndani ya ile karatasi ya A4. Labda orientation nimeweka landscape, unaona hapa inasoma landscape, ndio maana unaona ni pana kidogo, lakini kila kitu nimesha kibudget. Sasa hapa nimebudget, nimeanzia kubudget huko chini ambapo taarifa za mwanafunzi husika zinaenda. Baada ya hapo, kama nataka kuweka tathmini, mkiona huko juu kuna sehemu zingine kuna tathmini mbalimbali. Sasa ukiangalia hizi tathmini zote mbalimbali zinatumia zile column za wanafunzi nilizoweka chini, hizi nilizokuwa nimeweka za wanafunzi, ndo naenda natumia kuweka hivi vipande vyote vingine. Sasa hii layout mtu anaweza kujiuliza, mbona huyu ameweka vitu vingi? Mimi kichwani mwangu nilichotaka kutengeneza kuhusu hii formatting, mnaona hivi vipengele vyote nilivyokuwa najaza vinatumia zile templates zile za chini, zile sehemu zote za chini nilizokuwa nimeformat za mwanafunzi. Hivi kichwa cha habari kinakuja baadaye, baada ya kuwa hizi sehemu za chini hizo zote zimeshakaa sawa, kwa sababu taarifa kuu ni hizi sehemu za chini. Hapo naenda kuingiza taarifa za mwanafunzi, sio statistics. So narudi kwenu, naomba nipate maswali mawili matatu kuhusu hiyo formatting, ndio tuendelee kwenye kipengele kingine. Nimerudi kwenu. Kama una swali unaweza kuonyesha mkono ukauliza swali kuhusu hivyo vichache niliokuwa nimeongea, na tuone namna tunaweza tukakujibu. Nimeona hapa, okay, sijaona swali huko bado, video screen sioni. Mganga, sijui shida inaweza ikiwa wapi, labda mtandao. Na sikatai, unaweza kuwa hata ukakuta hata na mtandao unaweza kuwa shida iko huko kwangu. Hakuna aliyonyosha mkono anayotaka kuuliza swali kuhusu hicho tulichokuwa tumeongea. Kama una swali naomba uulize. Ya Ibrahim Abbas, wacha Michael uulize swali.
Ibrahim, naomba wengine waliowasha mic kwanza mzime mic kwanza paka utakapokuwa umepewa nafasi ya kuongea ndio washe mic, tusipate zile echo kutoka sehemu mbalimbali. Ibrahim Abbas ulikuwa umenyosha mkono lakini naona umeushusha. Kama kuna mtu mwingine ana swali au chochote cha kuongea kuhusu hicho kipengele cha mwanzo tuliokuwa tume present hapo, sijaanza kuweka formula yoyote. Maana yake hapo nimeonyesha ile template yangu mwanzo ambayo nataka inipe taarifa zangu ninazotaka. Saidi hiyo nasema unaomba hiyo template tupewe baada ya presentation, wengine macho yanatusumbua hatuoni vizuri, naomba wasilishe. Sasa labda hichi nilikuwa sijawaambia na lakini wale waliokuwepo kwenye stage 1 tuliwaambia mara nyingi template hizi hatuzitoi kwenye kipindi. Kwa nini hatuzitoi? Ni kwa sababu moja tu, nitakupa ile kazi nayokupa at the end of the lesson au baada ya kipindi, na kuwa nahitaji uifanye mwenyewe. Kufanya mwenyewe, sisi kwa lugha yetu hapa tunatumia lugha ya kuchafuka. Tunataka uchafuke kwa kufanya mwenyewe. Pale utakapokuwa unachafuka unafanya mwenyewe, unakuwa unajifunza. Lakini nikikupa hakika utatumia tu, hutopata uwezo wa kutengeneza kile cha kwako. Ndio maana tunakupa option. Mimi nakuonyesha mfano ya hicho nitakachokuwa nimetengeneza, lakini hata kwenye swali nikikupa pale maswali na kuonyesha ninachotaka utengeneze kifananeje, na kuwepo na screen picha ile picha nakwambia nataka utengeneze kitu ambacho kinafanana kama hiki. Sasa wewe kama utaweza kukitengeneza hicho kitu, maana yake utakuwa angalau umeenda step ahead. Ndio Salum, Sole Saidi, umenyosha mkono, endelea na kuuliza swali lako. Saidi. Okay. Mganga Zabron, tutajaribu kuangalia kama unaweza ukiona ile video. Maana tunaenda kushare kule, wanarekodi, watashare ile video tutakayokuwa tumerekodi ya kipindi cha leo. Unaweza presentation kwenye hiyo video. Okay. Kuna mtu hapa amesema yeye anatumia kompyuta hauna microphone, lakini uliza swali lako Ibrahim Abbas, unaweza wewe type hapo maswali. Mimi maswali nakuwa nayaona hapa. Kama una swali wewe liuliza hapa, mimi nitalijibu. Okay, kama hakuna wa kuuliza swali, unaniruhusu niendelee? Okay. Basi acha niendelee. Sijapata mtu wa kuuliza swali. Sasa hapa nikishatengeneza hizi formatting zangu na kuwa na hesabu, sijaweka formula yoyote. So kwenye kipengele changu kinachofuata sasa hivi Daudi Mkungu, si kwamba nimeandaa haraka. Hii nilikuwa nimeshaandaa kwa ajili ya kipindi. Maana yake pale nilipoleta presentation kukuonyesha jinsi unapoanza, lakini siwezi kusema hii yote nimeandaa sasa hivi, hapana. Hii nilikuwa nimeandaa mchana kipindi najiandaa kwa ajili ya kipindi. Nikisema yote niandae sasa hivi, tutamaliza kipindi chote. Tunaandaa hiyo template moja. So pale na kuonyesha introduction hapo katikati kwenye tunaweza tukaruka stage, nikakuonyesha yote ikiwa imeshakamilika na kuonyesha wapi naanzia naendaje, lakini hapo siwezi kuonyesha kila kitu Kwamba nitaanza hapa hii formula niweka hapa hii formula. And kama nilivyokuambia template yangu inaweza ikawa tofauti na ya kwako, lakini wewe anayoandaa ndo unakuwa na picha halisi ya template yako. Hapa tutakuwa tunafanya mazoezi kukuonyesha namna utakapoandaa. Sasa utakapokuwa umeshaandaa, umeshapata ule ujuzi wa kuandaa, unaweza ukienda ukaandaa ya kwako mwenyewe kwa namna yoyote utakayokuwa unaitaka. So hii sijaandaa yote sasa hivi. Actually pale umeme ulipokata nilikuwa nimeanza na ile basic, lakini umeme uliporudi nimeenda tu moja kwa moja kwenye ile tayari niliyokuwa nimeshaandaa kwa ajili ya kipindi. Ndio maana unaona inaweza ikiwa inaonekana vitu vingi vipo vingi na unaweza hapana, sijaandaa sasa hivi. Ndio Salum, nasikia una Naam. Okay. Nataka kupresent kipande cha pili. Kweli sikusikii vizuri.
Haya. Haya.
Simsikii vizuri. Sijui kama kuna mtu hapa anamsikia.
Pana mbu hapo. Mbu konda ambapo chini chandarua. Mbu.
Sasa nilikuwa naomba mniruhusu niende kwenye kipengele cha pili.
Nenda.
Leo kilichotuleta hapa, formula za leo, tuna formula mbili tunazoenda kuangalia leo, ambazo hizi formula ndio formula tunazoenda kuweka kwenye kazi yetu. Formula hizo mbili, formula ya kwanza ni formula ya COUNTIF na formula ya pili ni formula ambayo inasema COUNTIFS. Sasa naomba wote tulio tusikilize vizuri, utofauti utakuja wapi na kazi ya hizi formula mbili. Tuna dakika 10 lakini tutajaribu kuextend kidogo. Najua hapo katikati tuna muda umepotea, lakini nitawaomba hata tukiongeza kwa dakika hata 10 mbele ili tuweze kukamilisha hivi vipengele viwili, maana hiyo ndo viko kwenye kazi ya leo ambayo tumeandaa kwa ajili ya leo. Hiki ni kipengele kimoja wapo. Nataka natumia ile formula yangu inayoitwa COUNTIF. Kazi ya COUNTIF ni nini? Inafanya kazi gani? COUNTIF inataka kuhesabu kitu fulani kwa kigezo fulani. Mfano, nataka nihesabu, ukiangalia hapa kama nilipokuonyesha kwenye screen, nataka niikuze zaidi. Tuwe tuna uwezo wa kuona vizuri ile my area of interest. Kuna A ngapi? Kuna B ngapi? Kuna C ngapi? Somo la history vile vile A, B, C, D, E mpaka F. Somo la bookkeeping ziko ngapi? Yote masomo yote hayo ni masomo niliyokuwa nimeonyesha hata na kule, baadhi ya masomo niliyokuwa nimeonyesha kule ndio masomo yale yale bado nayatumia kama mfano. Formula inayosema COUNTIF Hapa nataka ni hesabu, kigezo nachotaka kuhesabu ni A ambayo ndio inaenda kuwa point yangu. Tunaiandikaje? Mfano, ukiangalia hii formula yangu hii nime highlight hapa, inatuambia nini? Au naomba niandike upya tuone namna ya kuiandika. Mtu anaweza akisema, "Ah, mbona ulikuwa umeshaiandika?" Ninaenda kuiandika upya ili mtu aone namna tunapoiandika. Hapa ndo naenda kuiandika upya kwenye civics. Naandika na formula yote ukiwa unayoandika, naanza na equal sign. Equal sign yangu nimeandika. Naandika hapo kwenye A nilipoweka civics A. Naandika neno langu COUNTIF. Nadhani mnaona hapo.
Kashaamka.
Nafungua mabano, naandika ile range nayotaka wa kutafuta. Mfano, matokeo yangu yako kwenye yanaenda mpaka T41. Hiyo ndo range yangu. Nachotaka kujua ni cell range mpaka T41. Nikishamaliza naandika kile ninachokitafuta ni ngapi, sorry, ni nini, ambayo ni A. Kwa sababu ni A naiweka kwenye hizo double quotes, naandika A, naweka quotes. Baada ya
Mchezo wenu huyo.
hesabu A zote zilizopo kuanzia T24 mpaka T41. Baada ya hapo, ukishaandika formula yako unabonyeza enter. Tayari imeshakuambia kuna A moja tu. Ukienda ukiangalia kama hapa formula ni ile ile, lakini kuna B. Hii inahesabu kuanzia B, inahesabu C. Ukienda kwenye C hapa formula ni ile ile, lakini hapa badala ya A unaandika C. Ukienda huku formula ni ile ile, badala ya nini kilichopo hapa ni D. Ukiendelea hivyo kwenye F formula bado ni ile ile, utofauti tu nimebadilisha grade. So formula niliyoandika hapa kwenye A ndo ile ya B, ndo ile ya C, ndo ile ya D, ndo ile ya F, ila utofauti pale kinachokitafuta hapa ilikuwa A, nilichotafuta hapa ilikuwa B, nilichoenda hapa, nilichotafuta hapa ilikuwa C, vile vile mpaka zote zitakapoisha. Mkienda hata kwenye masomo mengine, mfano history, history yenyewe iko kwenye U, kumbe huyu alikuwa kwenye T, history yuko kwenye U. Ndio nadhani unaona column tunayoongelea ni hii pale pale tulipomweka history, unaona U. Then lakini unaona hapo vya juu ni vile vile 24 mpaka 41 A. Tukienda kwenye somo lingine labda la geography liko kwenye V. Formula bado ni ile ile, nabadilisha tu vitu vidogo vidogo. Mfano hapa natafuta geography iko kwenye V, column ya V, maana yake masomo yako huko chini. Nikijaribu kushuka chini tuone hizi alama tunazozitafuta. Hizi ndio grades tulizokuwa tunaongelea hizi. Hizi ndio tunazitafuta hizi. Ziko ngapi? Kuanzia hapa kwenda chini. Nadhani hapa ndo 41, hapa ndo mwisho zinapoishia. Zimo ngapi? Mpaka kufika wapi? Mpaka kufika huko juu. So kuanzia hii ya 24 mpaka hii ya 41 hapa kuna grade za namna hiyo ngapi? Tukiendelea kuangalia hapa, tukishuka taratibu, A iko moja tu ambayo ndio hii. Hakuna ya A nyingine, ukishuka mpaka mwisho hakuna A nyingine. So naomba kwanza kuwasilisha hicho kipengele cha COUNTIF. Kama kuna mtu ana swali aulize swali. Kumbuka hizi notes zote, kila kitu tunachojadili hapa utakikuta kwenye notes. Tutakupa notes ambazo zina hivyo vipengele vyote nilivyokuwa na discuss. Kila kitu kitakupa kwenye notes zako.
Kama una swali na kukaribisha, unaweza ukiuliza swali lako nitaliona. Nimeona hizo 24 na 41 unatoa wapi? 24 na 41 ni rows, zile rows. Labda nikirudi kwenye nikirudisha hiyo Haya, narudia kushare kidogo. Huyu anayo aliyouliza hizo nimezitoa wapi, aone zinatoka wapi. Haya, huyu aliyouliza zinatoka, unaziona huko mkono wa kushoto huko. Hapa ninapopitisha mkono wa kushoto kabisa. Ukiangalia hapa napopitisha kabla hili neno kama kuna 24 hii hapa. Maana yake hiyo ndio mstari wa kwanza ambayo kuna grade zangu hizi zinazoongelea. So ile niliyokuwa naongelea kama T 24 ni hapa. Unaona hapa B, B iliyopo hii ya civics hii. Hii B. Sawa? Nadhani niwekee kivuli na uwezo wa kuona. Nimeweka kivuli cha njano. Labda niweke, naomba niweke rangi ambayo iko universal.
6:59, hiyo sio saa 7 hiyo.
Nimeweka rangi kama hiyo au ni
Haya, ngoja nijitahidi.
labda nimeweka hiyo papo. Sasa kuanzia hapa, hiyo ndio ukiangalia nilipoweka hiyo kivuli hicho, juu ni T ambayo ndo column, kushoto kuna 24 hii.
Kindege kinasemaje? Kuna malengo ya kutengeneza shilingi ngapi kwa siku moja?
Maana yake nina hii column ambayo ni ya T na hii ndo 24. Sasa hapo zinapokutana hii na hii zinapokutana ndo hii inaitwa T 24.
Lakini ungelenga ya kwamba kutengeneza hata 5,000 kwa siku.
Wewe ulioona pale kama 24.
Uwe na malengo
Sasa ya mwisho ni nani?
5,000 inatoka, hata 3,500 inatoka.
Ya mwisho ni hii huyu hii hapa ambayo naye nimewekea kivuli kile kile, ni bado iko kwenye T lakini mkono wa huko ni 41.
Sasa 3,500.
So nimeona pale mwanzo napoanzia mpaka napoishia.
Kwa hiyo ungekuwa na lengo angalau la kutengeneza 10,000 per day au 5,000.
Hizo ndo 20 hapo nilipotoa hii 41 na hiyo sehemu nilipotoa hiyo ngapi? Sehemu nilipotoa hiyo 24.
12 unatoa 12,000. 12,000 ungekuwa unatoa 7,000 alafu
Naomba nione swali lingine. Sijui kama Daudi Mkungu hapo umenipata. Kama kuna mwingine ana swali lingine anaweza akiuliza. Nataka tuende haraka haraka kwenye ile COUNTIFS.
Tuwe wepesi kwa tunauliza maswali pale ambapo hatujaona kitu.
Sasa hizi formula tunazaangalia kwa ajili ndio unaenda kwanza kujaza kwenye vile vipengele Daudi alivyosema nimevitengeneza haraka, vile vipengele kujua wanafunzi waliopata somo fulani limepata A ngapi, somo fulani limepata B ngapi, limepata C ngapi. Ndio maana tunahitaji hizi formulas ili tuzitumie kwa kutengeneza ile template yetu. Kumbuka pale tulianza mwanzo ambapo tulikuwa hatujajaza chochote, ila tukaanza kutengeneza hizi formula mbili tu, na hizo ndio nitawaachia mtakazokuwa mnacheza nazo kwa siku ya kesho mchana kama nyingine kwa ajili ya kipindi. So hizo mtakuwa mnacheza nazo, mnakuwa mnajua wapi kama nimekosea hapa labda
ila ninachokitaka tu yani kama naweza nikawa na 50,000 per day.
sijaelewa hizo kuziweka A B C D F ili kuficha alama zake kama 75 ni A. Sasa mimi kwangu sijaficha chochote Mr. Emmanuel Paul, ila mimi nilichofanya, mimi nimetenganisha kila mmoja nikampa nafasi yake. We alama nakupa nafasi zako, wewe utakaa hapa na wewe grade utakaa hapa. Sasa wewe unaweza kuwa ulikuwa unaona pande ya grade kwa sababu ndo tunaizungumzia, lakini kuna pande ya alama. Nadhani ukijaribu kuangalia hapa Sijui kama nacho share mnakiona huko. Na share screen. Mr. Emmanuel Paul, mimi alama nimeziweka huko ili hapa inanipa grade za zile alama.
Ila nilifika 48, nikasema ngoja basi niende nirudishe 44.
Mfano hii B ni ya hii 71 unayoona hapa ya civics. Hii civics ina uhusiano wake na hii ya civics ya huko.
Nikaona sasa nikiendelea kucheza hata inaweza kanirudisha 40, ngoja niachane kamari.
History hii uhusiano wake wa grade ni huu kwenye U.
Nikalala namna ya kwenda kazini.
Hapa kwenye geography A hapa hapa uhusiano wake ni nani? Ni geography hapa. Sasa sisi kwa sababu tulikuwa tuna count hizi grade hizi, ndio maana unaona labda tulikuwa tunaonyesha grade huko juu, ndo kuna ile idadi ya hizo grade, lakini hii template pande nyingine kuna alama na majina, huko kuna majina kutoka kwenye majina.
Wewe unaizungusha hivi.
Ile template kama nilipokuwa nimeitengeneza pale, ndio unaona hizo taarifa sasa zimeshaingia. Kuna sehemu ya index number, kuna sehemu ya majina, kuna jinsia, then na alama zinaenda. Labda hapa hii haina stream. Hapa kuna alama za wanafunzi zinaendelea hivyo hivyo, na kutoka alama za wanafunzi nitapata grade zangu za kila mwanafunzi.
Gen Z.
Nikitoka kwenye grade huko mwisho nina taarifa zingine, wastani, pointi, labda na grade aliyopata na division aliyopata na kadhalika. So mimi ni sijazificha, ila zipo, lakini zina eneo lake. Mwalimu sorry, Emmanuel Paul amesema haoni. Sijui kama wote tulikuwa hatuoni, lakini naomba kama kule wana video ilikuwa inaonekana vizuri, vingine kama wewe mtandao ulikuwa unasumbua pande moja, basi tutakuwa tunaviona pale kwenye video. Hiyo formula ya COUNTIF niliyotumia naweza hata nikiandika hapa, naenda kuandikia hapa, iko sign, nimesema COUNTIF fungua mabano. Sasa mimi naweka dola mara hii na kuwekea dola ili kufunga. Waliokuwepo kwenye stage 1 tuliona maana hiyo dola inamaanisha nini. Dola inafunga hata nikidrag. Na kuandikia hiyo formula hapo kwenye message ili kama kuna mtu anahitaji kuikopi ana uwezo wa kuikopi hapa kwenye message moja kwa moja kama nilipokuwa nimeandika pale. Hii hapo nimeituma, inasema kuanzia T24 mpaka T41. Wewe utakuwa unaangalia range yake inaanzia wapi. Hii 24 ndo pale kwenye row yangu ya kwanza, na 41 ndo row ile ya mwisho. Kumbe hapa na kuna kitu nimekisahau, sijaandika inaenda kuhesabu nini. Nairekebisha hapa kidogo. Naituma ikiwa imesharekebishwa. Kumbe hii inaitaka hesabu A, na ndio maana unaona nimeongeza hapo A hapo kwenye hapo mwisho nimeongeza A, nataka hesabu A. Maana yake kama nataka hesabu na B na C na D, nabadilisha tu hiyo A, B, C, D like that mpaka mwisho. Naomba niongeze kile cha mwisho ambacho kilikuwa COUNTIFS. COUNTIFS ni ndugu yake na COUNTIF. Utofauti ni kwamba COUNTIFS inakuwa inataka uhesabu vitu vingi kwa wakati mmoja. Mfano, nataka nipate wasichana waliopata A. Nimeweka kigezo cha kwanza, nataka wawe wasichana. Kigezo cha pili, au amepata A. Hiyo ndo utofauti wa COUNTIF na COUNTIFS. So kwenye COUNTIFS unakuwa unaenda kujaza kigezo zaidi ya kimoja, si kigezo kimoja tu. Unakuwa unataka uhesabu vitu vingi kwa wakati mmoja. Hapo ndo tunatumia hiyo COUNTIFS. Hiyo labda naenda kuiweka, sijui kama mnaoniangalia mnaona huko hiyo presentation nayo jaribu kuweka.
Hello? Jamani, mnaniangalia? Mnaviona kama mnaniangalia jamani? Mniambie kama screen inaonekana huko.
Imeanza kuonekana.
Okay. Sasa naenda kuja hata kama hapa nilipokuwa nimeweka ndo naenda kubadilisha kidogo, au acha nitumie hapa. Naenda kutumia hapa mwishoni. Nimeweka civics mbili. Hii civics itakuwa ya wale wasichana. Tumalizane na kile kipengele tulichokuwa tunajadili, singependa kiishie njiani. Nimerudisha hiyo screen na formula bado yuko pale pale, inakuonyesha hii tuliyoandika kama E24 mpaka E41 koma in quotes F, maana yake naongelea wasichana kuanzia 24 mpaka 41, nataka wasichana, then kuanzia T24 mpaka T41 waliopata A. Maana hapa naongelea vigezo viwili, wasichana waliopata A. Nikibonyeza enter wameniambia yumo moja. Lakini je, tungekuwa tumeandika ya wavulana je, ya wavulana nikiamua tu hiyo hiyo formula niiweka hapa hapa, naandika ya wavulana badala ya female, naenda kuibadilisha formula ni ile ile, nimeicopy tu na kupaste. Mara hii pale nilipokuwa nimeweka jinsia ya kike, sasa hivi nimeweka jinsia ya kiume. Tuna wangapi? Kumbe kuna zero, hakuna mvulana hata mmoja aliyopata A. Maana yake kwenye somo la civics kuna A moja na aliyopata hiyo A ni msichana. Ndio hii A moja unayoona hapa iliyopatikana. Sasa hii A tulikuwa tujaona ilipatikana kwa jinsia ipi, lakini msichana ndiye alipata hiyo A. Ndio maana unaona hapa tulipojaribu kuweka vigezo viwili tuambie waliopata A ni wangapi na wa jinsia gani, imeweza kutuambia nani alipata hiyo A. Sasa kwenye formula zetu tunazilock kwa sababu nikitaka kudrag natakiwa ni drag formula ambayo bado inasoma range ile ile. Ndio maana tunaweka dollar sign, nabonyeza F4, nikija kwenye kipengele mnaona hii inabadilika, naweka tu F4 hapo, formula yangu inakuwa tayari imeshakamilika nzima. Hata nikidrag kupeleka sehemu nyingine inabaki inasoma vile vile, sitapata shida yoyote. Nadhani hata nikijaribu kuishare hapo kwenye group, kwenye message, naenda kuiweka hiyo formula ya mwisho ya COUNTIF, waliokuwa bado tupo tutaweza kuiona na labda tunaweza kuitumia. Najaribu kuituma kwenye message. Acha niuandike hapa. Naona message kama haziji. Najaribu nimeipaste hapo lakini naona haiingii. Lakini basically hiyo ndo kazi yetu ya leo, na kama kuna mtu yeyote anaweza akiwa na swali lake. Pole Zabron. Screen maana yake wewe screen iligoma mwanzo wa kuanzia mwanzo. Pole sana kwa hao waliokuwa wamesumbuliwa na mtandao.
Pole sana kwa hao waliokuwa wamesumbuliwa na mtandao.
Ndio.
Kama utakuwa na swali lolote, Mganga Zabron amenyosha mkono, naomba uulize swali lako.
Swali langu ni kwamba mimi yani video ndio imeonekana sasa hivi na yaweza kuwa ilikuwa tatizo ni mtandao, sijajua, lakini yani kwenye hapo na ningeomba utoe ufafanuzi zaidi kwenye hiyo count if s count ifs.
Count ifs. Ifs inamaanisha
Yes, ni ili niweze kuiona vizuri.
Kwamba unaenda kuhesabu vitu vingi kwa wakati mmoja.
Sawa.
Mfano, ukiona hiyo formula niliyokutumia hapo kwenye message inaonyesha kuna sehemu tuna jinsia ya kike na kuna sehemu kuna A.
Ndio.
E 24 mpaka E 41 inaongelea jinsia ya kike. T 24 mpaka T 41 inaongelea grade A.
Ndio.
Maana yake hapo kuna vigezo viwili.
Okay.
Tunataka mtu ambayo jinsia yake ni ya kike, pia amepata A kwenye somo fulani, ambayo somo fulani hiyo ndo linayokuwa linaonyesha kwenye T24 mpaka T41.
Sawa.
Hata kama vingekuwa vigezo vitatu, una uwezo wa kuongeza kigezo kitatu. Labda unaweza kusema awe hata kwenye stream mkondo fulani, kama mikondo ipo. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Maana yake hapo tunapoongeza S tunakuwa tunaenda kuweka vigezo zaidi ya kimoja. Lakini kwenye count if unaongea kigezo kimoja tu, sasa hiyo ni singular. Nadhani hapo ndo kuna utofauti. Moja naongelea plural ambayo vigezo ni vingi, moja naongelea singular ambayo kigezo ni kimoja.
Hapo umeeleweka hapo. Hapo umeeleweka vizuri Bwana Kakungulu.
Hapo nimekuelewa mwalimu.
Kama hakuna mtu yoyote mwenye swali, naomba mic nirudishe kwa dokta kama yupo. Nitatuma notes kwenye group hilo la stage 2.
Nipo.
Nitatuma notes za siku ya kwanza, zinakuwa zinaongelea hivyo hivyo vichache tutakao kuwa tumeongelea kwa siku ya leo. Dr. Mike nairudisha kwako.
Haya, asante sana mwalimu, na jamani, naomba tumpashie mwalimu wetu zile emojis mnazikumbuka zile reactions zile? Mnabonyeza pale tunaona maua yake yanamwagika. Si mnazikumbuka zile emoji, maua kama hayo. Kwa hiyo tunampongeza kwa kazi nzuri, yes, mambo mazuri hayo, kwa kazi nzuri aliyoifanya. Na kama mnavyojua leo tumeibia muda kidogo kwa sababu tulikuwa na zile logistics na
Nashukuru sana.
introduction na platform yenyewe. Kwa hiyo kwa kesho kuanzia Jumatatu tutakuwa na stick kwenye muda, kwa hiyo you don't have to worry much time. Lakini nadhani pia alikuwa na lengo la
Lorenzo Mzenga amenyosha mkono hapo.
kodi. Kwa hiyo kesho akishai edit akaisafisha atashare na sisi. Kwa hiyo utapata ile session nzima ilivyokwenda, baada ya kuwa ameondoa zile sauti sauti na nini, atashare.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo otherwise tuwatakie usiku mwema, ndio tumefika mwisho wa session yetu ya leo, na kama tulivyosema, kesho ni mapumziko kidogo na Jumapili, Jumatatu tutaendelea kwa nguvu. Kwa hiyo mwalimu atashare kazi za kufanya kwa siku mbili tatu ambazo tutakuwa tufanye kazi. Hakikisha umefanya mazoezi, umepractice ili Jumatatu tukirudi basi walau uweze kuuliza swali, uweze kuhoji, na tunaweza tukakwambia ehe, kuja kwambia Bwana Lorenzo Mazengo present ile kazi tuliyoachiana Ijumaa. Uwe walau umegusagusa kidogo, ili ndio maana ya hizo online activities. Online activities ni pamoja na kujifanya, ukipewa maelekezo fanya, ili tuone kweli ile competence umeijenga na imeweza kujengeka. Mpitie
Nimetuma namba yangu hapo kwenye message, namba ya WhatsApp.
zile activities na
Kama una swali
Wambunda vipi?
ili Jumatatu tukija, I mean, tukaweza kuendelea.
unaweza kuuliza hata kwenye WhatsApp.
Mwalimu Kakungulu ameshare namba yake just in case there is any problem, kuna changamoto yoyote. Yeah, hata kwenye WhatsApp unaweza ametuma namba hapo, unaweza kumcheck kwenye WhatsApp maana
Mganga, uliza swali lako. Naona mganga hapa ana swali.
Swali langu ni kwamba pale kwenye nimeshanyosha mkono.
Mganga Zabron amenyosha mkono.
Asante mwalimu.
Mi naomba kuuliza hapo kwenye COUNTIFS, lakini sasa hapo ningependa nijue zaidi kwenye row na column.
Kwenye
Unapoweka labda unataka ucount kwenye row na column pale, ukitenga labda somo, labda nataka nijue males and females, si ndio? Idadi waliopata A, B na C. Ina maana step ya kwanza nikiweka ile column, labda intersection ya column fulani na row fulani nitaname kwamba hii ni male.
Ah, Mganga, yes. Mganga una mkono. Yes.
Unanisikia? Hello? Mwalimu, unanisikia?
Mganga Zablon.
Pia endelea.
Sasa hapo kwenye, yani kwenye intersection ya row na column, kwenye intersection ya row na column nimeshaweka let's say ndo males, male kwamba watapata, kuna grade waliopata A, B, A, B na C, D hadi F. Sasa nataka nijue labda A, hii ina maana ile step nitakuwa nairudia vile vile au ile formula ambayo nitaandika ile COUNTIFS itakuwa yes, ya males itakuwa hadi kwenye kesi ya yani A B C D hadi grade zote.
Ya male.
Manake nikiandika hiyo automatic inajicommand kwa vyote au itabakia vile?
Unachoweza ukafanya,
Ndio.
hapana, kiko hivi kwamba napoweka hiyo formula nimeweka tu nipe count pale, niwaandikie idadi ya wasichana waliopata A kwenye,
Ndio. Sawa.
lakini kwenye eneo la nilipowaandaa kwa ajili ya wavulana kupata A, nawaandika formula ile ile, lakini badala ya F naweka M.
Ndio.
Umenielewa?
M.
Formula zinafanana, inayotafuta wasichana ndio inatafuta wavulana.
Maana yake itakuwa ina, nimekuelewa.
Sasa lazima utofautishe sehemu ya wasichana unapotaka alama E zao zionekane, ewe tofauti na wale wavulana wanapoonekana.
Ina maana
Mfano naweza nikiweka kwenye kushoto tunaweka A, then A inakuwa inatumia row mbili, then karow kamoja kana M, karow ka pili kana F. Acha ni share hapo kwa screen kidogo, labda uone
Sawa sawa.
Anasemaje?
screen unaiona? Unaona kama nilipoweka hapa. Hapa nimeweka nataka division 1 za single digit, lakini chini kuna wavulana na wasichana. Sasa hii inaweza ikiwa A, hapa nimeweka wavulana na wasichana. Hii ikawa B, wavulana na wasichana. Hii ikawa C, wavulana na wasichana. Hii ikawa D, wavulana na wasichana. Hii ikawa E, wavulana na wasichana. Naweza nikifanya kitu kama hicho. Au kama sio hivyo, naweza nikitafuta namna nyingine ambayo naweza hata ukiona hapa nimetenganisha. Hii ni stream, lakini nimetenganisha wavulana na wasichana, na hii stream nyingine wavulana na wasichana, hivyo hivyo.
Mwalimu simuoni.
So kutegemea na wewe jumla. Sasa kama ningetaka hii, labda ni mtandao, kuna mtu hapa amesema nioni, sijui kama jamani mnaniona. Angalia hii kipengele nilipotengeneza hapa. Nani huyo aliyokuwa ameuliza swali? Unaangalia hicho kipengele hapo nilipotengeneza hapo. Hello. Haya, poa.
Wewe usijali, wewe endelea na hapa. Angalia ratiba za kesho asubuhi.
Haya.
Wewe
Hello.
Video mimi sioni.
Labda poa ataiona kwenye video, lakini hiyo screen video ione hiyo.
Kwa sababu skrini hii ilikuwa inakuonyesha, basi ataiona kwenye video, lakini inaonyesha kabisa A za wasichana na wavulana, B za wasichana na wavulana, na kwa kila somo zinakuwa zinaonekana. Kuna mtu hapo wa pili alikuwa amenyosha, hata kwa kupiga simu au kwa WhatsApp unaweza ukinitumia message, hata kama naweza nikichelewa kukujibu, lakini nina uhakika nitakujibu hata ukiwa umetuma huo ujumbe nitakujibu. Kisha mic kwako.
Ya, na, nimerudi tena nafikiri ya nafikiri nimewahi.
Mimi kazi yangu ya leo imeisha.
Nilikuwa ya asante, nafikiri nimewahi, network ilisumbua tena hapa, lakini kama nilivyokuwa nasema nime present hii ili muweze kuona hiyo picha nzima ya namna kwenda, na kila siku ina topic yake. Kwa hiyo tujaribu kujiadjust accordingly tuweze kwenda na topic, mnyororo wa topic uweze kuisha kwa uzuri. Na kila siku tutakuwa na activities, utapewa activities za kufanya, ukumbuke, kwa sababu notes zitakuwa shared na video itakuwa shared, na ile kozi iwe na maana. Kozi itakuwa na maana kama pale umepewa kazi umefanya, hata kama umefanya umekosea, njoo ule upresent makosa hayo tukurekebishe, ndio utaiona ile aha, kumbe nilikosea hapa, ile aha moment itatoka nje. Lakini ni muhimu kufanya, ndio maana tunasisitiza sana muhimu kufanya, usije bila kugusagusa walau uwe na idea. Yani si kuonekana unafundisha leo afu kesho tukutane tena cha jana hata ukumbuki, itakuwa sio fair. Hilo ndio la msingi. Lakini pia tunachukua nafasi hii pia kuwafanya nyinyi kama mabalozi ambassadors, kwa sababu tuna break kesho na kesho kutwa, Jumamosi na Jumapili. Wale kuna wengine wanaweza kuwa na interest ya kujoin bado, kama atakuwa na join basi mwalimu Kakungura atawapitisha ile hizo dakika za mwanzoni, tutawapitisha kipande cha Ijumaa ili Jumatatu tuanze nao kwa uzuri kuendelea mbele. Kwa hiyo kama kutoka na watu wako interested kujoin, balozi tu wakaribisheni wa join, bado poteza chochote. Tutaangalia kama ni wengi tuwafanyie clash program mapema kidogo, tunaweza tukaona kwa ajili yao tukaanza nusu saa moja kabla, ili wanaingia darasani, darasa lote endelea. Yeah. Kutakuwa na mahali pa ku na pokea na tutawakosa tu kama itavyokuwa. Hivyo tuwatakieni